Watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo, ujambo na karibu kwenye makala hayo ambayo tunazungumzia kuandikishwa watoto toka kuzaliwa hadi miezi 3 kwenye buku la serikali ndani mwa tarafa ya Moba. Kwa kuendelea na makala hayo, na msalimu pia director wa runinga Bulamba Odo, na upande mwingine Ibwala Ikwenye Shambwe. Na mimi anawaletea habari hiyo. Jina langu ni Isidoro Kashulo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Watazamaji na wasikilizaji wa runinga Leo Njo Leo, kama nimewaambia kwenye makala hayo, tunazungumzia kuandikishwa watoto wa chini ya miezi 3 kwenye buku la serikali ndani mwa tarafa ya Moba. Nimetembelea kwenye ofisi kuu ya kitengo cha mambo ya kiraia ndani mwa tarafa ya Moba, huko ambako tumekutana na kiongozi muhusika na kuandikisha watoto kwenye buku la serikali. Pamoja na makala yetu, Mwabu Mwila Boniface ameanza na kusema.
Kazi yetu ni kazi ya kuandika watoto kuanzia kuzalika mpaka kufika miezi 3. Ni wale watoto tunahusika nao, tunawaorozesha tukipita ndani ya mgini, na wengine wanakuja wenyewe wazazi kuandikisha watoto wao kwenye ofisi.
Mnahusika na kuandikisha watoto wa chini ya watangu kuzaliwa hadi miezi 3. Mnazunguka mitaani, watu wengine mara wanakuja wenyewe kwenye ofisi na wakati wanakuja kwenye ofisi, namna gani mnaandikisha watoto? Mnaandikisha kwa kulipa fedha ama watoto hao wanaandikwa bure tu?
Watoto hao wanaandikwa bure kwa sababu weko mu kipindi cha nafasi ya kuandikwa kwa bure.
Weko mkipindi cha kuandikwa kwa bure. Yaani unataka kutuambia watoto gani ambao wanapaswa kuandikwa kwa bure kuanzia kuzaliwa hadi miezi ngapi ama?
Ndio, watoto watangu kuzalika, yani miaka 0 mpaka miezi 3 tunawaandika kwa bure, hakuna kutoa pesa.
Na hiyo ni kauli ya serikali, lakini tuambie kwa nini wanaandikwa bure?
Ile ni kauli ya serikali pamoja na washirika wetu wa UNICEF wenye kubeba mzigo sana juu ya uandikishaji wa watoto wakisaidia serikali yetu ya Kongo.
UNICEF na serikali wamekubaliana ili watoto waweze kuandikwa bure kwenye buku la serikali. Mbali na watoto wa zaidi ya miezi 3, lakini nao wana ruhusa ya kuandikwa, wana haki ya kuandikwa kwenye buku la serikali.
Watoto wa zaidi ya miezi 3 ndiyo wanaruhusa, lakini kuna vipengele ambavyo wazazi wanastahili kuvifuatilia kwa sababu walishapitisha ile miezi ya kuandikwa kwa bure. Sasa tunawatuma kwenye Tribunal de Paix, ni kule wanastahili kuanzia kupita, wanapewa kibali na njoo wanakuja kwetu na njoo tunawaandika bure.
Na wakati wanakuja kwenu mnawatuma kwenye mahakama. Kwenye mahakama kuna ile ambao wanaita kwa Kifaransa procès. Hiyo sasa inakuwa ni kulipa fedha ama nayo inafanyika namna gani?
Ndiyo, kule wanastahili kulipa pesa, sababu wanastahili kwanza wasambishwe kwa nini walipitisha muda wa kuandikisha watoto wao kwa bure.
Na kazi hiyo ambayo mnafanya, pengine mtoto wa miaka 15, pengine wa zaidi ya miaka 15, wanapokuwa wamesikilizwa, wamehojiwa, wamesambishwa kwa nini wamekuja kuandika nyuma, Hapo unaona kazi inaenda vizuri na watu wanaelewa na wanakuja kwepesi kuandikisha watoto wao.
Kwa upande huo pangali msito, sababu watu hawajawafikia kuelewa na wanakuwa na kale kamoyo kazito kazito ka kuto kuleta watoto wao wale ambao walisha kupita kuja kuwaandikisha kupitia kitengo ya Tribunal de Paix.
Unadhani kwa nini wanasita? Wanasita kwa sababu mtawapeleka kwenye mahakama waanze kuhojiwa, waanze kusambishwa au pengine watoe fedha. Ama unadhani wanasita kwa nini?
Ndiyo, wengine wanasita kwa sababu kule wanalazimishwa kwanza watoe pesa, kisha kusambishwa, njo wapewe procès verbal, na ile procès verbal njo watakuja nayo kwenye ofisi yetu.
Tayari kitengo cha mambo ya kiraia kwenye tarafa ya Moba mnakwenda kuandika watoto, na hiyo ni haki ya watoto kuandikwa kwenye buku la serikali. Lakini tukiangalia tarafa ya Moba, tarafa ya Moba ni kubwa sana. Mbali na ofisi ya tarafa ya Moba, namna gani watoto wanaandikwa kwenye pengine vijiji, nchi, udongo, na kwa huko kuna watu wanahusika na kuandika watoto kwenye buku la serikali?
Ndiyo, kwa sababu ndani ya tarafa letu tunakuwa na masultani karibuni 6, na ndani ya migini mule munakaa masultani wakubwa, munakuwa na maofisi yenye kuhusika na uandikishaji wa watoto, na ni mule watoto wengi wanaenda kuandikwa wa kutoka migini mbalimbali.
Na kadiri mnavyopatikana ninyi kwenye ofisi kuu ya tarafa, kwa taarifa yenu na watoto huko wanaandikwa, hakuna madai, pengine kuna malalamiko watu wanadaia upande wa kitengo chenu cha kuandikisha watoto kwenye buku la serikali?
Ndiyo, kudaiwa tunadaiwa kwa sababu wengine weko mbali na ofisi yetu ya kuandika watoto, hata ndani ya migini ile, yani masheferi, kuko wengine weko mbali sana, na njoo malalamiko weko wanazidi kuyaleta mbele yetu, na sisi tunaenda kulilia wakubwa wetu kuzidi waende kufungua ingine maofisi ndani ya magrupema mbalimbali, kwa sababu kazi iendeko kwa urahisi.
Pengine nikizani ni mojawapo wa tatizo ambao mnakumbana nayo. Unadhani ni shida gani mnazipata kabla hatujaendelea mbele? Shida gani mnazipata kwa kuandika watoto kwenye buku la serikali? Matatizo mnayo hivi sasa?
Matatizo tunayo ni tunakosa ile tunaita prime d'encouragement kwa wale wafanyakazi wenye kutusaidia ndani ya maeneo ya masheferi yetu au magroupement mule ambamo munaisha funguliwa mabiro au maofisi yetu ya etat civil, kwa sababu hakuna hata ka prime d'encouragement kenyewe wale wafanyakazi weko wanapata, na ndio sababu utakutana kazi iko inazidi kuzembea. Wale wafanyakazi utakutana mwingine anaacha, anakubali aende shambani badala ya kwenda kwenye ofisi.
Kuna ustadi watu kubakia mbali na ofisi ambako kunaandikwa watoto, kuna tatizo la mishahara, watu hawana mishahara. Hiyo ni matatizo makubwa. Lakini namna gani mnazungumza na viongozi? Lakini umesema mnashazungumza na viongozi ili kuweza kuzidisha maofisi kwenye maeneo ya vijiji, eneo ya udongo, ili kupata nafasi ya kuweza kuandikisha watoto kwenye buku la serikali. Lakini umezungumzia kitu kimoja kuhusiana na Mishahara. Juu ya mishahara, wakuu wa serikali hapo wanazungumza nini?
Wakuu wa serikali wao wanazungumza, wanasaidia ile kidogo wanayo, wanawasaidia, lakini siku nyingi zinapita hawapati, wafanyakazi hawapati kale ka prime d'encouragement, sababu kanatolewa saa mwezi moya, kutapita miezi 2, 3, 4, 5 apati. Basi mtu anafanya nini? Anachoka na anajiendea shambani.
Na anajiendea shambani hapo, hata kama kuna mtu ambaye anataka kuandikisha mtoto pengine anarudi kukaa nyumbani. Lakini turudie kwa swala lenyewe ambalo tunazungumzia uandikishaji wa watoto wa chini ya miaka 3 kwenye buku la serikali. Lengo ni nini la serikali kuandikisha hawa watoto wadogo kwenye buku la serikali?
Lengo kuu ni watoto, ya kwanza wajulikane na serikali,